Bajeti hii ya utumishi wa umma na utawala bora. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri na msaidizi wake kwa hotuba nzuri walioitoa, lakini pia nipongeze mtangulizi wake aliyekuwepo Mheshimiwa Jenista kwa kuyachukua mengi tuliyoyachangia katika bunge la bajeti iliyopita, lakini yako baadhi ambayo hajafanywa kazi. Sasa nilitaka kipindi tunaendelea, kwanza nipongeze nafasi nyingi sana za ajira ambazo zimetoka, hasa hizi nafasi 21,200. Tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa nafasi hizo, walau zinapunguza joto, ingawa joto bado ni kubwa, lakini at least zinapunguza. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana wakati nachangia bajeti hii ya utumishi, specifically niliongelea jambo moja linalohusu watoto waliomaliza katika vyuo vya mali asili lakini wakanyimwa ajira kwa sababu umri wao umevuka miaka 25. Nilisema hapa na ninaomba nilirudie, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ni kama halikufanyiwa kazi na bado halijafanyiwa kazi. Wakati tunapewa majibu humu ndani, tuliambiwa sheria za jeshi haziruhusi kuajiri mtu aliyevuka miaka 25. Nikasema sawa, lakini vijana hawa wengi ambao tunasema wametoka kwenye vyuo vyao wamekuwa trained kijeshi na tayari wanavyo vyeti. Sasa unaposema huwezi kumwajiri wakati ana cheti na umemtrain kijeshi na yuko mtaani, sidhani kama ni fair. Niombe, kwa sababu vyuo hivi ni vya serikali, wazazi wamelipia kuwapeleka watoto wao kaenda kusoma pale. Tunaomba serikali itumie busara, ione vijana hawa ambao wako ajiri kati ya 2015 mpaka 2022 waone jinsi ya kusaidiwa, ili na wao jasho lao walilolitoa kujifunza mafunzo haya ya kijeshi waone kwamba kuna sehemu wanaenda, kwa sababu kuendelea kuwaacha mtaani, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuwaonea. Maana mtu amesomeshwa na mzazi kwa ada ya milioni 4, milioni 8. Leo anamaliza pale unamwacha mtaani, unamwambia umri umevuka, na hakukataa kujiajiri ni kwa sababu hatukuwa na nafasi za kuajiri. Lakini huku tunapotoka kila siku tunalalamika tembo wanatoka, wanajeruhi wananchi, wanafanya nini? Vijana wako mtaani. Tuone jinsi ya kuwachukua kwa sababu bado nafasi za kuajiri zipo. Hilo ndio nilikuwa naomba mlichukue hivyo, serikali ilione ili iweze kutusaidia. Lakini katika mchango wangu wa mwaka jana, Mheshimiwa Naibu Spika, niliongelea pia habari ya nafasi zinazotoka kwa kigezo cha JKT. Wote ni mashahidi. Kambi zetu tulizonazo za kuhodu watoto katika JKT hazitoshi wala haziwezi kuenea watoto wote walio mtaani. Lakini inashangaza nafasi bado zinatoka kwa kigezo cha kwamba mtu hao amepita JKT. Na humo ndani tulisema na serikali ikasema imesikia. Sasa tulikuwa tunaomba, ninao mfano nafasi za uhamiaji zilizotoka ilikuwa miaka 18 mpaka 25 kigezo cha kwanza. Inayofuata au amehitimu JKT. Lakini vijana wangapi wamekuwa denied nafasi ya kwenda JKT? Unamnyima kwenda JKT, wakati wa kutafuta ajira umetangaza ajira, unamwambia wewe umetoka JKT. Inaumiza kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Hii naomba niliseme kwa niaba ya vijana walioko mtaani. Tumeona habari za uhamiaji, tumeona nafasi za magereza, lakini leo nilikuwa nasoma kwenye website ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jeshi ambalo tunasema kwamba labda ndio basic. Hamna hiyo condition ya kwamba mtu ametoka JKT. Wameandika tu miaka 18 mpaka 25, awe Mtanzania aliyemaliza kidato cha 4, wao hawaweki kigezo cha JKT. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba haya majeshi mengine ambayo yanafuata hapa wajaribu kuona, mpe nafasi huyu Mtanzania aje kwenye interview. Kama anafeli afeli kwa kigezo hicho cha kufeli, baadaye mrudishe nyumbani, kuliko kumdinai kabisa hata nafasi ya kufanya interview. Watoto hawa wanaonewa, naomba hilo liangaliwe ili tuweze kuwasaidia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, liko swala jingine ambalo nitaka niliongelee. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, jana ametutolea ufafanuzi mzuri sana hapa kuhusu hizi ajira, maana simu zimeelemewa huko, message ni nyingi, watu bado wanaendelea kutuma. Pamoja na ufafanuzi wako wa jana, message zinaendelea, wazazi, watoto na kila mmoja anaendelea kutuma. Lakini mimi nilikuwa naomba nitoe suggestion moja. Kuna mtu aliyeongea jana hapa kuhusu allocation ya hizi nafasi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Naibu Spika, wote hapa tulienda kuomba kura kwa wananchi. Wakati tunaomba kura kwa wananchi, tulinadi ilani ya CCM. Ilani ya CCM imeweka specific kabisa kwamba tunataka tutengeneze ajira milioni 8. Ni aibu kwa mbunge ninayesimama hapa leo, sijui hata watu ambao katika hizo nafasi 7,000 zilizotoka, nafasi 21,000 zilizotoka, leo hata jimboni kwangu naulizwa wametoka watu wangapi sijui. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mbunge mwenzetu, unawakilisha wananchi, na humu ndani hakuna mtu anayegombea kwamba hizi nafasi anazipeleka kwenye familia yake. Lakini tunachoomba pale tunaposhauri, mawazo yetu ni mawazo ya wananchi. Tunawasikiliza wananchi huko mtaani wanavyosema, wanatoa mawazo kwamba kwa nini hata hizi nafasi zisigawanywe kwa kila jimbo. Kama mnatugawia pesa sawa ya miradi ya barabara, Mnatugawia pesa sawa miradi ya maji, mbona kwenye ajira kunakuwa na kigugumizi? Tukigusia tu ajira mnaanza kusema ubaguzi, mnaanza kusema. Tunachotaka Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi zimetoka nafasi 21,200. Hatutaki kumpangia waziri nafasi zile amweke nani au afanye nini. Tunachotaka iwekwe equality. Nimepiga hesabu nafasi 21,200 ukigawanya kwa halmashauri 184 za nchi hii, wote wako sawa, kila halmashauri iko sawa, hakuna halmashauri kubwa wala halmashauri ndogo hapa. Nawakilisha wananchi na wabunge wenzangu wanawakilisha wananchi. Tukigawanya, maana yake kila halmashauri itapewa nafasi 115 katika ajira hizi. Twende kwenye hiyo system yetu. System unaifeed tu Mheshimiwa Naibu Spika. Hiyo ni system ya Java au kama ni C++ programming, unaifeed information ielekeze kwamba choose watu 140 kutoka wilaya hii itakupa. Choose watu 140 kutoka wilaya hii watakuwepo pale. Mkabidhi waziri wa TAMISEMI, mwambie watu wako 21,200 hapa. Yeye wapange anavyotaka, lakini ajira hizo zisambae nchi nzima. Haiwezekani sisi tunakaa hapa tunawakilisha wananchi, unatoka hapa wananchi wanakutumia simu tu hapa, kila mtu anatuma message, wewe unakuwa unamwambia mfumo, mfumo, mfumo. Wakati unaomba kura ulimwambia tutawasaidia kupata ajira, tutaleta maendeleo, leo unamwambia mfumo. Hiyo haikubaliki Mheshimiwa Naibu Spika, tusaidiane. Najua bado deadline haijafika, mnaweza kwenda kwenye mfumo, utumishi mko hapa, tukakubaliana. Bahati nzuri zaidi tunao Mheshimiwa Bashe ni mfano tosha hapa kwenye mradi wa BBT, waliomba nchi nzima, lakini kila wilaya imepata, tumeona na yakatoka matangazo. Hamna malalamiko tena. Wanaouliza tunawaambia kwamba nafasi ya pili ya BBT inakuja, subiri, iko wazi, inaonekana. Ajira hazipo, lakini zikitoka chache tukawaambia wilayani kwetu tumepata ajira 50, subirini raundi ijayo. Wananchi wanaelewa na wanaelewa hali ilivyo, lakini kuliko unaenda sehemu mtu anakuuliza huna hata jibu la kumpa. Nilikuwa naomba hilo tulizingatie. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kitu nimekuwa najiuliza. Ajira tunazoziona hapa, walimu, huduma ya afya, hivi ajira za TRA mnazitangaziaga wapi? Ajira za BOT mnazitangazia wapi? No, we want to see them. Ajira TANESCO mnazitangazia, tunataka hata zile ajira kubwa tuone watoto wa maskini wakienda huko kwa sababu wamesoma. Kelele zilizoko huko ni kwamba wanahisi zile ajira ni za watoto wa viongozi, sio za kwao. Tuone zikitangazwa wazi, huo mfumo uwekwe kwa uwazi. Kama ni kugawanya, tugawanye iko nchi nzima. Hatutaki tuone watu wa TRA ukienda unakuta watu wa kabila fulani tu na watu wa eneo fulani. Tunataka uende ukute Muha, ukute Muhaya, ukute Mchaga, ukute nchi nzima tumeenea kule. That is what we want. Kwa sababu hii ni keki ya taifa, tuigawane equal ili kila mmoja aweze kupata haki ya kutumika katika nchi hii. Na mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Naibu Spika, nilichokuwa naomba taasisi hii ya Secretariat ya Ajira, tulikuwa tunaomba kama inawezekana ajira zote zipitie huko. Tuiempower hii Secretariat ya Ajira kwa sababu ndio usalama wa taifa letu lenyewe ulipo. Tuajiri watu tunaowajua, watu watachujwa kwa vigezo, wataonekana kwa merits zao na qualifications zao, ili iweze kutusaidia hata kulinda usalama wa nchi hii. Sio sasa kila taasisi inaachia inaajiri yenyewe, tukitoka hapo baadaye tunakuja tunataja mfumo. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana kwa nafasi, lakini pia tuzidi kuangalia, tuzidi kumwomba Mheshimiwa Rais atusaidie ajira nyingine ziweze kuongezeka, kwa sababu kweli kiuhalisia madarasa ni mengi, vituo vya afya ni vingi, watumishi wanahitajika na bado wengi wako mtaani. Asante sana kwa kunisikiliza, nashukuru sana, naunga mkono hoja.